Tunaelekea kwa saa nyingine ya afternoon ambaye Mungu ameiumba siku hii. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanasikia wako katika uwepo wa Mungu? Unasikia kwamba uko katika ibada ya Mungu. Unasikia kwamba Mungu anaongea. Haleluya. Unasikia kwamba kuna Mungu ndani yako. Na hiyo ndio jambo la kwanza wakati unapoingia katika ibada ya Mungu, unapima, unavuta ile iliyo yako ya ndani, unasikia kwamba haishiki mambo ya juu. Network yangu haiko kwa ibada. Network yangu iko mahali pengine. Network yangu iko wapi? Unaanza kutafuta, tafuta Mungu katika ibada. Haleluya. Kwa hivyo wakati unapokuwa kwa ibada unakutanishwa na ibada ya mbinguni. Unakutanishwa na madhabahu ya mbinguni. Maana kule kuna madhabahu. Haleluya. Kuna madhabahu ya mbinguni. Kwa hivyo lazima uwe connected wakati uko kwa ibada ya Mungu. Mtu wa Mungu ni lazima akutane na Mungu katika ibada. Mtu ambaye anaamini Mungu lazima awe na Mungu wakati wa ibada. Lazima asikie kwamba Mungu yuko ndani. Haleluya. Na ndivyo unapoenda mbele za Mungu kuomba, unasikia kwamba unapenya. Lakini hiyo ikikosa, ujue ya kwamba wewe na Mungu hamuko pamoja. Hiyo waya imekatika. Ukisikia kwamba wewe kuomba hata kutamka jambo hakuna, wewe na Mungu hamuko pamoja. Wewe na Roho Mtakatifu mko mbali, uko mbali na Roho Mtakatifu sana. Kwa sababu yule mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu anaomba Mungu, anajua kusema, midomo yake haitafungwa, anapanua midomo, anaongea kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ndani yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukijisikia kwamba hata wakati wa kuomba unasikia unaboeka, ikisema tu ni kuomba, wewe mambo yako unafunga.
Amen.
Unasikia kwamba kuna uzito ndani yako, unasikia kwamba hii mambo ya maombi ipite. Wewe huwezi omba kwa nini na uko na shida? Na Mungu ndiye anatoa hiyo shida yako.
Ndio.
Hiyo ugonjwa ambayo wewe ni mgonjwa, ni Yesu mwenye anaponya. Kwa hivyo inakupasa uombe yeye na uongee na yeye.
Yes. Ndio.
Unajua shetani ni mwongo. Anaweza kukupatia kila kitu ufanye katika kanisa, kuimba, kufanya kila kitu, lakini maombi anakukataza kwa sababu anajua hiyo ndio silaha kubwa ya kubomoa kazi yake.
Amen. Yes.
Ikifika wakati huo anakutoa, unatolewa kwa hiyo network ya Mungu, alafu ikipita unarudi sasa kanisani.
Amina.
Sasa tuimbe, sasa tunaimba, lakini ulitolewa kitambo. Hiyo ndio shetani ni mwongo ndani ya watu. Na nataka kuambia hiyo siri leo. Ukisikia kwamba ikifika wakati wa kuomba hauna neno ya kusema, yani hauna kitu ya kuambia Mungu, wewe tu unakwenda mbele za Mungu leo.
Ndio.
Mwambie Mungu, nataka kinywa changu ifunguke, roho yangu ifunguke na kuomba Mungu. Kwa sababu mtu wa Mungu lazima uwe na connection na Mungu, uwe umeunganishwa, una kitu ya kusema. Lakini ikiwa hakuna kitu ya kusema, wewe na Mungu mmetengana. Kwa sababu watu wa Mungu wanaongea na Mungu. Haleluya. Sasa ile pepo anapatia watu nafasi kwa mambo mengine, lakini ikifika wakati unahamishwa, unasikia kuna uzito wa kuomba.
Yes.
Haleluya. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anaenda kuteswa, hiyo jioni, usiku huo, akachukua wanafunzi wake watatu, wakaenda kwa mlima inaitwa Getsemani, akaenda kuomba ili apate nguvu ya majaribu ambayo inakuja.
Amina. Ndio.
Hiyo ni Yesu.
Yes.
Akasikia ya kwamba ni lazima aende aombe nguvu kutoka juu, aombe Mungu ya kwamba nitakapoingia katika hii mateso, Mungu unijaze na nguvu zako. Wangapi wanajua hivyo Yesu aliomba? Yesu alienda mlimani kuomba kabla ya mateso yake.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na Yesu alienda kuomba na ni mwana wa Mungu.
Na alienda kuomba ni mwenyewe. Mfalme wa Mungu ni wa Yesu. Na tena Yesu si wa dunia, alishuka kutoka juu akakuja.
Amen.
Lakini alipojua ya kwamba imefika wakati wake wa kuteswa, kupigwa viboko na kujeruhiwa, akasema, akapanda mlima itoo Getsemane, akaenda kuomba.
Amina.
Maandiko yanatuambia ya kwamba aliomba akakuta wanafunzi wamelala. Akaenda tena mara tatu akasema, ombeni msiingie katika majaribu.
Ndio.
Maana yule mharibifu anakuja, wenye kunisaliti wanakuja, saa imefika, ombeni. Haleluya.
Amen.
Roho inataka, Yesu akasema roho inataka, lakini mwili ni mzito. Hata najua wewe uko hapa, roho yako inataka kuomba, lakini mwili ni mzito.
Amina.
Hawezi kuinuka, hawezi kuomba kwa sababu umetekwa na mwovu. Hakuna kitu unaweza ongea na Mungu. Na wakati unasikia hakuna kitu unaweza ongea na Mungu, tubu dhambi na kuambia Mungu nisamehe. Ninataka kuwa nikiongea na wewe. Usipoongea na Mungu unaongea na nani? Unajua usipokuwa unaongea na Mungu unaongea na shetani.
Ndio.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lazima uwe na network ya kuomba Mungu, unatamka, unaenda mlimani. Mara nyingi ninawaambia mimi naendanga mlimani asubuhi, kutoka jioni mpaka asubuhi. Na nikifika huko ninawaambiaga, ninakuta watu wengi sana. Ninakuta wamama hata na watoto. Hata fikira zangu zingine inaniambia huyu mama amefunika watoto na blanketi. Amekuja kutafuta nini hapa? Kutoka usiku wa kule kwa baridi kwa ya baharini mpaka asubuhi. Hii watu kutoka mbali wamekuja kufanya nini hapa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Roho ikaniambia wanakuja kutafuta Mungu, kwa sababu kama si kutafuta Mungu angejitesa kwa baridi.
Ndio.
Mtu amejifunika na mablanketi, mwingine amejifunika na vile amejifunika kwa sababu ni baridi, lakini ni lazima atafute Mungu na hiyo baridi ikiwa.
Amina.
Haleluya. Ni lazima aombe Mungu.
Amen.
Wanatafuta Mungu kwa sababu wanajua Mungu akizungumza na Mungu juu ya uponyaji anapona. Akizungumza na Mungu juu ya kumaliza shida yake inaisha. Akizungumza na Mungu juu ya ufalme wa Mungu anapata ufalme wa Mungu. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Sasa wewe ukikosa kuongea na Mungu, sasa utaongea na nani? Ukikosa kutafuta Mungu, hakuna mahali unaenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni lazima utafute Mungu kwa bidii. Haleluya. Kama vile wengine wanaendaga kwa mganga kutafuta mganga kwa sababu wanajua hiyo mganga na mchawi atampatia ile kitu anataka. Haleluya. Kwa sababu watu wameamini mtu binadamu kuliko kuamini Mungu. Ati hiyo shida yako kidogo, we kuna mganga mmoja hatari anaitwa Sumuni. Hiyo ukienda kwake, hiyo shida yako inaisha. Hatari sana mganga. Alafu unaenda, watu wengi wanaenda kwa sababu wanajua akifika kwa yule mganga shida yake inaisha. Haleluya. Haleluya. Watu wameweka mambo kwa vitu ambazo si ya Mungu. Haleluya. Alafu ukifika pale kwanza unatoa sadaka, kwa sababu lazima kila madhabahu unatoa sadaka na dhabihu.
Amen.
Na unaambiwa kwanza weka hapo, wekelea hapo, unatoa sadaka zako ndio zile vitu vyako zikubalike. Na nyinyi wengi wenu hapa mliokoka, mwingine mlikuwa mnaenda kwa waganga, wengine walikuwa ni wachawi, wako hapa na Bwana asifiwe kwa sababu wameokoka. Wengine walikuwa ni watu ambao wanapenda kwenda huko.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa sababu ulifanya hivyo na Yesu amekuokoa. Haleluya. Na sasa lazima hatutazungumza na waganga na wachawi, tunazungumza na Yesu Kristo. Amen. Mambo yetu sasa ni kuzungumza na mwenye nchi.
Mwenye enzi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atatawala milele na milele na anatawala milele na milele. Haleluya. Sasa siri ambayo unataka kupenya, kupata Yesu ni kuomba, ni kuzungumza na yeye. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukizungumza na Mungu, naye shida yako inatatuliwa. Haleluya. Amen. Bado tuko pamoja?
Amina.
Hata nikikuombea hapa nikuwekelee mikono na imani yako haiko kwa Yesu, hautapona. Amen. Lazima imani yako inue kwamba Yesu ndiye anaweza. Na kuhani akikuwekelea mikono unapona. Ama mtu yote wa Yesu asema kwa jina la Yesu simama, unasimama katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukitaka mambo yako ikue ni kuomba.
Amina.
Lakini wanadamu wanapoteshwa kwa mambo mengi.
Ndio.
Unaweza fanya mambo mengi, lakini kuomba hiyo kutamka, kwa sababu pepo anajua ukitamka hiyo jina la Yesu na kumwambia Yesu nisaidie, Yesu niponye, Yesu saidia familia yangu, saidia watoto wangu, Yesu shuka, shuka kwa familia yangu, kwa damu yako Yesu nimejifunika na damu yako, nafunika familia yangu na damu yako. Hiyo shetani hataki, atakunyima hiyo kwa sababu unamchoma. Na anajua maombi, anajua ukienda kwa maombi unamshinda, na hiyo hataki. Haleluya. Hata tulikuwa pamoja nanyi wiki 2 zimepita, tukasikia ushuhuda wa huyo kijana amekaa hapa, tukiwa pale.
Amen.
Huyo kijana, na nikimuita atatoa ushuhuda hapa, jinsi alivyokuja akanyang'anya yule muombaji microphone akiomba. Kwa nini? Alisema nini? Ni kwa sababu alisema niliambiwa kutoka kule kuzimu, nenda nyang'anya yeye microphone. Na nyinyi mambo hata Mungu anafunua kwenu na hamuoni, bado tu muko tu.
Amina.
Amen. Kijana, unaendeleaje sasa? Uko sawa? Njoo usalimie kanisa nione na mpeni Yesu makofi. Bwana asifiwe. Umekuwa mzuri tangu siku ile? Uko sawa? Unasikiaje sasa? Tupe ushuhuda, tupe ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu sasa kujua naitwa Robert.
Ulipoenda shule ukasoma?
Ndio, lakini kwa ile hali ile hata nikakuwa siongei.
Uko?
Ile siku nikakupigia simu
Wakati ulinipigia simu. Aha.
na siku wako.
Aha.
Nilipoamka nikaenda shule nikawaiwa hali hiyo tanga usiongee.
Wakarudi tena.
Eh,
Alafu ukaombewa?
ndio.
Alafu sana sasa hivi uko namna gani?
Kwa vizuri.
Hawajakuja tena.
Ndio.
Nataka uambie hawa watu mara nyingine ya pili wajue ya kwamba kule chini kuzimu tukiomba hapa wanachomeka huko. Hebu waeleze jinsi inafanyika watu wanapoomba kanisani.
Jinsi mnavyoomba kama wale wako kule chini. Sasa mkitaka washindwe katika jina la Yesu, wanachomeka. Sasa kule wao wanatuma wao watu wake, wanasema nendeni mkawaambie, ama hata msiwaambie lolote, nendeni mpaka pale mlango wenye wanaingia, msimame pale mwangalie, mwachukue sauti zao mje nazo.
Yaani wanawatuma, sauti zao zinachukuliwa,
Ndio,
inaenda kuzimu.
ndio.
Ehe, na tukisema washindwe kwa jina la Yesu, huko inafanyika nini?
Wanachomeka, alafu vile vitu vyao vya kutumia vinachomeka, alafu vinakimbia
Oh, wanakimbia, zinachomeka.
na bahari inachafuka,
Bahari inachafuka huko baharini.
inachafuka. Ndio,
Wakati wanasema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shindwe shetani, kule kinachafuka.
ndio, ndio.
Mnajua, mnaambiwa na huyu mtoto alikuwa kwa Illuminati, huyu mtoto ameokolewa na Yesu. Na sijui utafunguliwa aje ujue kuomba wakati huyu ndugu anapokuambia kwamba omba omba hivi, wewe bado umenyamaza, kwa sababu shetani hataki uombe.
Wakati wewe ulipochukua microphone tukiwa ile kanisa lingine, hebu ambie kanisa uliambiwaje ndio ukachukua microphone?
Yeah. Walinikujia na huko nyuma,
Ehe.
walikuja na nyuma wakasema, nenda mpaka kule kwenye ule mama mwenye anapiga kelele anatuchafulia bahari yetu, achukue ile microphone uivunje na chini.
Mnasikia? Wangapi wanasikia? Unajua nataka kusaidia mtu hapa. Yaani nataka kuwasaidia. Hii sio sarakasi. Usichukue hii mambo ni kama mambo sarakasi. Na kama unachukua ni sarakasi, heri hata usikuje kanisani, kaa nyumbani tu. Sasa ingine hakuna haja kupoteza wakati.
Amina.
Hii sio sarakasi. Hii sio mambo ya uongo.
Yes.
Wangapi waliona hii kijana hapa? Wangapi walimuona akichukua microphone? Ndio tujue hii mambo ni kweli. Wangapi waliona?
Amina.
Wangapi walikuwa kanisani? Mnasikia aliambiwa nini? Aende achukue microphone kwa sababu anatupigia kelele na anatuchafulia bahari. Yule mama alikuwa anakemea. Sasa huyu kijana akiwa kwa madhabahu alifanya nini? Alikimbia akachukua microphone kwa sababu ametumwa, wamekuja, walikuja mpaka mahali huko, akakutuma nenda uchukue microphone.
Ndio, ndio, ndio.
Bwana akubariki sana, nenda keti. Alafu wewe unataka watoto wako wakuwe wazuri, unataka kuwa mzuri, wewe unataka pesa na huwezi kuomba. Ukiambiwa omba hata dakika moja huwezi.
Amina.
Even 2 minutes or one minute ni ngumu. Ni kwa sababu wewe ulichukuliwa ukafungiwa mahali.
Ndio.
Wewe uko kwa jela, uko prison, uko shimo la utewa. Sasa anakuchukua, umefungwa akili, hata kuongea na Mungu huwezi ongea. Yaani unakuwa mtu ambaye umefungwa mawazo yako, lakini anakufungua uende kwa ibada, anakufungua uende uimbe, lakini kuongea na Mungu umeshafungwa, wewe ni mfungwa. Ufunguliwe leo katika jina la Yesu. Tunataka kuthibitisha neno katika Mathayo 26 30, I think 36, yes. Haleluya. Mathayo 26:37. Kisha anasema maandiko yanasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkesheni pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigeni Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Hii ni Yesu sasa. Wangapi wako pamoja na mimi? Nataka kusaidia mtu hapa kwa jina la Yesu. Yesu ilipofika siku yake ya kwenda mbinguni, ilifika siku ya kumaliza kazi hapa duniani, na Yesu alikuwa anamaliza kwa uchungu. Haleluya. Na ndivyo maandiko yamesema hapa, Kuna mtumishi wa Mungu amesoma tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu inapatikana, inanyakuliwa na wenye nguvu, inachukuliwa na wenye nguvu. Na ni kweli, hauwezi kwenda mbinguni na vile ufugufugu, hata kuomba, hata usiku, hata mchana, wewe kuomba ni ngumu.
Ndio. Amina.
Hapa maandiko katika Mathayo tumesoma, Yesu akawachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo kina Yohana, akaenda nao kuomba kwa milima, kwa sababu Yesu anajua ninakuja kukamatwa saa hii. Sasa akaomba akamwambia, roho yangu ina huzuni kubwa kiasi cha kukufa, kwa sababu Yesu alikuwa anajua atapigwa viboko 38, atateswa na kupigwa sana na kuwekwa mashindano kwa kichwa na kuchoma mkuki na mishumari kuwekwa kwa mikono yake, kupigiliwa mishumari na miguu yake. Hiyo ni Yesu.
Amina.
Sasa Yesu alipojua nitapitia hayo mambo yote, akawa na huzuni. Haleluya. Amen. Akawaambia, nasikia kuwa na huzuni kiasi cha kufa. Sasa kaeni hapa nikaombe kidogo. Akaenda kuomba Mungu, akamwambia ikiwezekana kikombe hiki, yaani hii mateso kiniepuke, lakini mapenzi yako itimizwe, kwa sababu ilikuwa ni lazima Yesu asulubiwe msalabani ndio aoshe dhambi za wenye dhambi na sisi tufunguliwe.
Amina. Yes.
Ilikuwa ni lazima aende kwa msalaba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Sasa Yesu akaenda mpaka mlimani akaomba. Marko, ukisoma katika Marko, naye Marko anasema kuhusu hiyo mambo alipokuwa anaomba. Marko, kuna Marko, kuna Luka na kuna Mathayo ambaye aliandika hiyo maneno. Marko anasema ya kwamba alipoomba mpaka ile ari yake, yani jasho lake likawa kama damu, ikakuwa damu akiomba Yesu.
Amina.
Na ni mwana wa Mungu na ni Yesu ambaye amekuja kukomboa watu. Akaomba mpaka jasho yake ikatone, ilikuwa ni damu. Haleluya. Ni kwa sababu aliona kuna shida mbele yake na anataka kufaulu kwa ile mateso, anaenda kuteswa. Haleluya. Sasa hivi wewe ni mgonjwa, sasa hivi wewe una shida, unataka hii, lakini hata kuomba Mungu ni shida, hutaki, umefungwa kwa mikono, mikono yako imefungwa, mdomo zimefungwa, miguu zimefungwa kwa sababu ya kuomba Mungu.
Ndio.
Haikupatii nafasi ya kuomba Mungu, lakini mambo zingine ni sawa. Shetani ni mwongo sana.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Ni kwa sababu tena niwaambie kidogo, mumeamini ama tumeamini, wacha nitumie jina sisi wote tumeamini jamii yetu sana kuliko Mungu. Tumeamini mila zetu sana kuliko Mungu. Sasa ile mambo ambayo ulifanyiwa kimila na mambo za kwenu ndio iko ndani yako, haikupatii nafasi hiyo. Madhabahu za kwenu na mila na vituko na mambo mengi na kaa ndani yako. Sasa ile nafasi ya Yesu hakuna ndani ya mtu, hata akisikia asikii. Lakini mlipewa kwenda makanisani kwa sababu missionary walipokuja, na nataka kulaumu missionary ya leo, wale wa missionary ya kwanza, kwa sababu walipoingia hawakuhubiri watu kutubu dhambi, walihubiri mambo ya dini, wakaleta mambo mengine tofauti. Lakini nashukuru Mungu, baada ya hiyo mwangaza kidogo kuonekana, watu kujua mambo ya kanisa, wahubiri wakaja, Mungu akatuma wainjilisti.
Wakakuja kuhubiri kuna kutubu na kuacha dhambi na kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Watu walijua ya kwamba kwenda kanisani na ndio ni sawa tu, ninatosha. Shetani hawezi kutishwa na kanisani. Umesikia kwa ushuhuda sahihi ya kwamba wanakujanga, wanaambiwa endeni mchukue sauti zao, na sijui kama tunasikia. Hata nyinyi waimbaji mjichunge sana, mnachukua sauti, mnachukua sauti, unachukuliwa sauti ya kuomba, huwezi omba. Sasa mkiona ndugu kama huyu, mnaona ni tofauti. Hii ni mtu gani? Anatoka wapi huyu mtu? Anaanza kuzunguka hapa mbele, jitakaze ni nini? Unaona ni kitu kingine tofauti. Amesema anaombaga 3 hours huko kanisa letu kule Mombasa, na ni kweli wanaombaga 3 hours hawa. Siku ya Jumapili jana, Jumamosi wanaingia kuanzia saa 10 wanaomba. Amen. Wanaomba, wewe umelala na umeomba wakiombea ibada ya Jumapili. Watu wako kanisani saa 10, saa 9, saa 11 wako huko. Ikifika saa 12 wanatoka wanaenda kuoga na kukunywa chai na breakfast, wanarudi kanisani. Wewe unafikiria hiyo watu wako kiwango gani? Amen. Mambo mengine ukifundishwa unaona ya kwamba ni ngumu, yaani kuna kitu inakuvuta. Unaona ya kwamba hizo mambo si sawa. Wewe unataka ile mambo nyepesi tu, toa ndugu, toa dada, toa ndugu ulicho nacho. Basi na kuomba na kwenda na utatumbukiza mashilingi yako hapo na kwenda. Hiyo ni watu wanataka. Lakini kupenya kwa ufalme wa Mungu, watu hawataki hiyo kwenda ufalme, kwa sababu usipoomba huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Utaingiaje na kuna shetani anakukataza? Lazima upenye hiyo mambo ya shetani ndio uweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuna majaribu mingi. Ya haleluya. Na Yesu ni mzuri, hata anachukua, anateka, anachukua yule Illuminati anawaletea, inatolewa, anabaki mtu, anawapatia ushuhuda. Kule mahali nilikuwa, mkisema Yesu ni Bwana tunatetemeka, na bado akili yako haifunguki. Ni kwa sababu ile madhabahu pia ya kwenu ya ukwenu ulifungwa na nataka kukemea hiyo madhabahu, mvunje madhabahu ya huko.
Amina.
Bado madhabahu ya huko kwenu ya mila za kikwenu. Lakini watu wanaweza enda dini tu, wanaweza kaa tu, wewe unaenda kwa dini, haina shida. Kukaa kwa dini, kukaa kanisani sio shida. Lakini kupenya kwa maombi, kusema Mungu, kuongea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama akina Musa jinsi aliomba Mungu, anaomba Mungu. Haleluya. Joshua akasimamisha jua, akaambia Mungu, simamisha jua kwanza, bado kuna vita, wana wa Israeli walikuwa wanapigana. Akaomba, akainua mikono, jua ikasimama masaa mawili. Kwa kuzungumza na Mungu ikasimama. Haleluya. Watumishi wa Mungu ambao waliomba Mungu, Mungu akasikia. Musa akaambiwa, huko na nini kwa mkono, huko na fimbo, wekelea kwa bahari. Hii bahari hii, njia ikafunguka na hiyo njia wakaenda. Watu wa Mungu ambao walikuwa na Mungu. Haleluya. Ndugu mmoja aliitwa Daniel, kwa sababu ya maombi akatupwa kwa ile room ambaye kulikuwa na simba wengi wakali wanajaa. Kwa sababu ya kuomba Mungu akaonekana anaomba Mungu, akatupwa na mfalme. Na unajua wakati huo huyo Daniel alikuwa ni minister, alikuwa ni mtu minister mkubwa, alikuwa kwa serikali. Amen. Lakini alikataa kuabudu miungu ya hiyo mfalme, kuabudu mfalme na miungu zake. Kwa sababu akaonekana kwa dirisha anaomba. Akaambiwa mfalme, Danieli asikii vile unasema, anaomba. Akasema ni sawa, akatupwa huko. Lakini kwa sababu ni mtu wa Mungu, zile simba ikafungwa.
Akakuwa rafiki zake, ikakuwa ni mbuzi sasa, akakuwa anapapasa. Badala ya kukula anakaa na yeye anakuwa na marafiki. Ni kwa sababu ya kuomba Mungu, ya kuzungumza na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo ukiomba na Mungu ndipo Mungu anakuja ndani yako. Kutamka tu, unaweza omba hata masaa mawili, 30 minutes. Lakini wewe unaomba tu, unaweza omba saidia Mungu nini, hiyo mambo mengine inapotea. Hata kuomba Mungu mawazo yako ikiwa juu, unaomba wewe, unaomba kama mawazo yako iko kwa kideri, ile kideri sijui kama imeungua, Mungu nisaidie, sijui ile mchicha kama ama nikifika nitakula nini. Na unaomba na ukiwa hapo, wewe ni wa shetani, si wa Mungu, kwa sababu hata maombi yako hujui unaomba nini. Ukiulizwa, hebu simama, ulikuwa umesema nini? Haujui ulisema nini, maana mawazo yako ilikuwa imetekwa. Yesu akasema ya kwamba kaeni hapa muombe ili msiingie katika majaribu. Kanisa, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitu ya pili, kwa sababu tunangojea ufalme wa Mungu, na hii ufalme inaingiwa na watu ambayo wana nguvu, nguvu ya maombi, nguvu ya ushirika, vile tumeambiwa hapa. Haleluya! Nguvu ya kuhubiri Injili. Ni watu wangapi wewe unahubiria ukiwa nyumbani, jirani, wale mumepanga nao, wale wana nyumba za kukodisha, mko wengi sana, nyumba huwa ni nyingi sana, tunakaa watu wengi. Kwa hiyo kumali unaishi, ni watu wangapi unamwambia ya kwamba Yesu anaokoa? Unahubiria watu wangapi? Ama wewe unakaa tu kama wao, kwa sababu hutaki kujulikana hata ya kwamba wewe umeokoka. Watu wengine akiambiwa kwa soko, Bwana asifiwe, yaani anajaribu kuwepa, anasema lakini nyingi ni mzuri, kwa sababu ile kitu hataki kujulikana. So maombi ni muhimu sana. Maombi inakufanya kufika ufalme wa Mungu. Maombi inakufanya kwamba ukaribie Mungu. Maombi inakufanya kwamba kuishi na Mungu. Amen. Hiyo roho ya shetani ambaye inakufungia maombi, kemea saa hii kwa jina la Yesu, na itoke kwa jina la Yesu. Watu wabaki wakiwa watu wa Mungu. Yaani wewe unabaki ukiwa na Mungu, hauna mambo mengine. Roho zingine zikisikia Mungu zinaanza kutetemeka, wewe hutaki kabisa. Haleluya. Kwa sababu unasikia unachomeka, hiyo mambo hutaki. Lakini mambo zingine wewe ushiriki, mambo zingine unafunguliwa. Ukisikia pima kabisa, ukiona ya kwamba hujui kuomba, hiyo kutojua kuomba ndio shetani yako ndani yako. Hakuna mtu ambaye anajua Yesu anaishi ndani yake hajui kuomba. Lakini mlipewa tu kuombea chakula. Ni desturi ya kuombea chakula hata kwa hoteli. Unaona mtu anatoa kofia yake, anapewa chakula, anaomba. Wachana na hiyo. Hata huko nyumbani mnaomba, chakula imekuwa tuombe. Wengine washakula, wanasema mliomba? Ah, mimi niliombea kule jikoni. Niliomba nikiwa kule jikoni. Ndio inakuwa namna hiyo. Kwa sababu sasa ulifundishwa kwa dini ni lazima uombee ile chakula. Kwa sababu ni desturi kutaja chakula ikikuja inaombewa. Lakini kuomba Mungu ya kuingia kabisa na kushinda shetani hakuna. Lakini utakumbuka kuombea chakula. Kwa jina la Baba la Mwana, inaguswa wapi hapa? Inaanzia hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na nini? Na Roho. Lakini ile ya uzima wa milele haujapewa, hiyo huwezi ingia, umefungwa. Yesu mwenyewe akasema ya kwamba ninasikia ya kwamba kuna huzuni. Tuombe, msiombeni, msiingie kwa majaribu. Na hii ndio shida, watu wasipofunguliwa kwa desturi ya nyumbani. Na sijui kama Kiswahili yangu ni mzuri, mngejua lugha yangu ningetafsiri. Kama mngejua lugha yangu ni Kalenjin, niseme hiyo neno kwa Kalenjin mungeelewa zaidi vile ninavyojua mila za nyumbani, mila za kikabila yetu Inaharibu watu walikorogewa kutoka kwa babu na nyanya, ikakuja hivyo. Mtoto akizaliwa anaitwa jina fulani, anaitwa hivi, inaingia mpaka generation ya sasa, na ndio inasumbua watu, wanafunga watu wasijue Mungu. Unasumbuliwa na mtu wa zamani. Ndugu amesoma neno hapa ya kwamba babu zetu walitenda dhambi na wako sahihi. Sasa sisi ndio tunagharamia. Unagharamia vitu ambaye si yako, unabeba mzigo ambaye si yako.
Amina.
Unabeba ile madhabahu ya kwenu bado inakufuata. Huwezi omba Mungu, inakukataza. Na ndio tukisema twende mbele za Mungu, unasikia kuna uzito fulani ndani yako, kwa sababu ile madhabahu bado inaongea, ile ya babu, kwa sababu ulipozaliwa nyanya akazaliwa, sijui fulani akazaliwa, ile mtoto akaitwa akafanyiwa mila. Na mnajua hii mambo inaongea, si ati hatujui. Mnajua. Yaani ile generation hiyo haitaki ile mila na shetani bado inatakikana ifuate watu, hata kwenu, hata kwa wazazi wako vile ulifanyiwa. Bado inatakikana ikufuate tu, ilikuwa ikawa. Sasa hiyo kitu inakufuata na si wewe, unabeba mzigo ambaye si yako. Haleluya. Mila zote za Kigiriama lazima mbomoe kwa jina la Yesu. Mila zote za kila kabila lazima iishe. Haleluya. Damu zote ile zilizochomwa, zilizowekwa kwa ardhi hapa, kila kitu iliyochomwa juu ya watu wa Mijikenda tunabomoa kwa jina la Yesu, na watu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu na sisi tuko kwa mji wa Mijikenda. Hii Mombasa ni ya watu wa Mijikenda, na sisi wageni tumekuja hapa, tuko na nyinyi. Sisi ni wenu pia, kwa sababu tunaishi kwa ardhi ya hiyo watu. Kwa hivyo sisi pia ni wenu, sisi tuko pamoja na nyinyi, tumeishi pamoja na sisi tuko pamoja. Haleluya. Kwa hivyo lazima tubomoe hii mchanga ya hapa Mombasa, tubomoe zile mila na zote zilizofanya ambaye si ya kweli, na tuweke vitu ambaye ni ya Mungu ya ukweli katika ardhi ya Mombasa.
Amina.
Haleluya. Ili watu waweze wote, kwa sababu hapa ardhi hii ambaye iko Mombasa, Coast Province region, ikiwa kuna shida kwa mchanga, hata mimi pia ninakanyanga hiyo mchanga, iko shida. Kwa hivyo lazima tubomoe kwa jina la Yesu na wafunguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Na nyinyi ambao mmeokoka, mnabadilika, mnaacha mila zote za kufuata. Unajua mtoto akizaliwa hatakufa. Wacha niwaambie, hakuna mtoto anakufanga ati lazima afanyiwe hivi ndio asikufe. Ni uongo. Yaani unaleta ile mambo ya zamani inaingia kwa mtoto. So mtoto anapokuwa ako na ile maneno ya babu, ako na ya nyanya, tena na ya nyanya ingine ya miaka 50 huko unamleta kwa nyumba. Kwa nini umkaribishe mtu? Siku moja kama leo kuna watoto wamezaliwa jana usiku, hata saa hii kuna mwingine amezaliwa. Tunapoongea tukienda maternity saa hii kuna mwingine amezaliwa. Huyu amezaliwa saa hii unamuitia ya nini mambo ya zamani akakuja hapo? Wacha mambo ya zamani ziishe, zilishe. Wacha huyu mtoto aishi katika jina la Yesu. Bila akae kakiwa ni yeye. Haleluya. Na ndio mnatembea kama mnasema, unajua kwa mila wa kwetu, kwa sisi kabila fulani hatufanyangi hivi. Ni kwa sababu ulifundishwa ya kwamba hamfanyangi hivyo, sisi ni vibaya. Kwa sababu hiyo ndio mila. Lazima ukatane na hizo mila ili Yesu achukue nafasi ndani yako. Kwa jina la Yesu. Watu wamekuwa kanisani wakiwa tu katika dini na bado wanafuata mambo za mila na desturi, wakifikiri ya kwamba watarithi ufalme wa Mungu. Hawatarithi ufalme wa Mungu. Maana Yesu anataka kuchukua nafasi ndani yako peke yake. Haleluya. Ili watu waweze kuingia ufalme wa Mungu lazima uachane na hiyo. Lazima uachane na kila kitu. Haleluya. Maanake hizo mila hazikukatazi kuingia katika kanisani, unaingia vizuri. Kwa hivyo lazima ukatane nao kwa jina la Yesu, na uvunje kwa jina la Yesu, na uingie katika ufalme wa Mungu ambaye ni mtakatifu sana juu ya watakatifu. Haleluya. Maana ufalme wa Mungu ni takatifu.
La Bwana libarikiwe sana. So wachana na mambo ya ile ya kufuata. Niliwaambia siku moja, baba yangu mwenye kunizaa alikuwa mwizi, aliiba mahali fulani, my father. Miaka 60 wakiwa kwa gari sasa, wakapeana pesa, kila mtu akapewa pesa, unapewa chenji yako unaweka kwa koti lako. Sasa ile mtu alikuwa amekaa na my father, na baba yangu, yeye alipewa chenji yake na wallet yake akaiweka, badala aweke kwa ile koti lake akawekea my father, na anaona akanyamaza. So ile mtu akashuka akaenda, yeye akaendelea na safari my father. Na hiyo wallet ilikuwa na 7,200. Wakati huo mimi sijazaliwa, ni miaka mingi sana. Mimi nimezaliwa juzi. Ingawa daktari aliponipima macho akaniambia umezeeka. Sasa nikashindwa nimezeeka wapi? Akasema wewe umezeeka, wewe si mgonjwa lakini ni uzee, ni usomi vizuri. Sasa hebu angalia kwa hiyo miaka mingi, mimi wakati nimezaliwa nimekuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo barabara tu walipeana change, the same barabara kule Molo wakielekea Kericho, na mimi pia nikapeana change, nikarudishiwa change yangu. Sasa badala nikaweka kwa wallet yangu vile alifanya, nikaweka kwa wallet. Hiyo wallet yangu ilikuwa ni shilingi 7,000. Sasa ile change nilirudishiwa ni shilingi 200, nikaweka kwa 7,000. Badala niweke kwa ile yangu nikawekea mtu. Unaona? Dhambi ya miaka mingi. Nikakuja nikalipa juzi, miaka kidogo zimepita, miaka 20 zikapita, nikalipa dhambi ambayo si yangu. Na ajabu kwa hiyo barabara, si barabara ya Nairobi, ile barabara aliyopeana na mimi nikafika hapo na nikapeana nikalipa. Na ajabu pengine ile alikuwa mchukuu wa yule mtu, nalipa ile deni ya baba yangu. Ndio mjue spirit inafanya kazi. Kwa nini nikalipa the same amount 7,200? Na my father alichukua 7,200 miaka wa 60. Na mimi juzi nikalipa kwa miaka ingine 94 nikalipa. Nikalipa hiyo nikawekea mtu vile vile, na wakati nawekea na yeye akanyamaza. Kama vile baba yangu alinyamaza na yeye akanyamaza. Lazima tukataane na madhabahu ya nyumbani kwa jina la Yesu. Kata hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, ili uishi ukiwa ni wewe, ili mambo mingi isikufuate ambaye si yako. Haleluya. Kwa hivyo nataka wakati unavunja madhabahu, unasema navunja madhabahu ya nyanya, ya babu, ya nyumbani katika jina la Yesu ninavunja, nataka kukaa nibarikiwe mimi mwenyewe. Unavunja, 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 alafu ndio Yesu akubariki uingie katika ufalme wa Mungu. Manake hiyo mambo ya madhabahu ya nyumbani hautarithi ufalme wa Mungu, na utakimbia. Kama alikuwa nini anakifanya hivi, wewe utafanya. Unabeba mzigo ambaye si wako. Hata sasa hivi nikipeana ushuhuda hapa au kwa hiyo mama, utasikia anasema nyanya yangu alikuwa anafanya hivi na mtoto fulani anafanya hivi. Ninyi mko hapa ni kuwapatia nafasi, mtasikia ushuhuda hapa, kwa sababu hii mambo nasema ni kweli. Ati nyanya babu alikuwa anafanya hivi na kuna mtoto fulani anafanya hivyo hivyo vile alikuwa anafanya, kwa sababu zile madhabahu zinafuata watu. Hauwezi kupenya katika ufalme wa Mungu kuingia na hiyo vitu, ni lazima ukatane naye katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo maombi ndio inakufanya ushinde hizo vitu vyote, ushinde hiyo madhabahu ya nyumbani inakusumbua. Maanake watu wanasumbuka, wanasumbuka sana. Usiku watu wanabebeshwa mzigo, usiku watu wanaota ndoto mbaya, usiku wanafanyiwa vituko. Ni vitu zilianza kwa madhabahu huko, mashetani inakuja kwako kwa sababu zilikuwa kwa jamii yenu zingine. Haleluya. Zingine ni za kutumwa, lakini ukitaka kushinda hayo yote ni kuomba. Yesu akasema, nasikia ya kwamba roho yangu iko mzito. Akaomba Mungu sana mpaka hali yake ile jasho ikawa kama damu. Leo hii hautaomba hata ukiwa nyumbani, wacha hata kanisani kule kwako huwezi kuomba, Hauna nafasi ya kuomba, unaona hata ni aibu kuomba. Na ndio shetani amekukalia kwa magonjwa, amekukalia kwa shida. Unataka mambo yako itatuliwe, lakini wewe huwezi kuomba. Mwenye kutatua ni Yesu. Maana yake hata ukikuja hapa ni Yesu tunatangaza. Kwa hivyo ukiwa nyumbani omba. Omba, unaambiwa omba, omba, omba. Wangapi wanasikia mafundisho hii? Niko na watu kweli? Kuna mtu anachukua kitu. Kwa sababu usipoombea hii watoto wako, wale unajua wameharibika, wataharibika. Usipofunika watoto, jamii yako na damu ya Yesu, wataharibika. Wazazi wako usipofunika na damu ya Yesu wataharibika, watakuwa na shida. Alafu wewe ukiambiwa uombe, hakuna, unasikia hiyo maombi hiyo, hiyo maombi hiyo, unasikia roho yako inakataana naye, kwa sababu wewe uko na Yesu. Lakini tunabadilika leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna kitu inaingia sahihi. Haleluya. Na kuna kitu tumefika mahali kwa jina la Yesu. Haleluya. Na tunaenda kwenda kwa kiwango kingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu wa Mungu lazima atangaze Yesu, natangaza Yesu na hubiri Injili. Hata hao wa kijiji, wa jirani hao, sisi ni wageni hapa, wasikie Injili kutoka kwenu na mkahubiri Injili, maana Yesu anarudi. Haleluya. Na tutaanza Injili kwa jina la Yesu, kwa sababu ni kazi yetu, tumetumwa na Yesu kufanya hivyo. Simameni kwa jina la Yesu, nataka kuomba. Mnaona huyu ndugu, tunawapa ushuhuda huyu ndugu James. Njoo hapo brother wa kuone, nataka nitoe ushuhuda wako. Huyu brother hajaokoka zamani vile mnaona, sio mtu wa miaka mingi. Kanisani kule Mombasa, na nyinyi wengine mlienda, kuna wengine mlienda kanisani. Kanisani kuna baa iko hapo, hiyo baa inaitwa
Yengayo.
huyu brother